Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, nimekuja kukupa mrejesho wa kile ambacho mlikuwa mmeniagiza mara nyingi sana wakati naendelea kufanya vipindi vya ndugu zangu ambao nilikuwa narudia kufanya mirejesho na wengineo nikiendelea kuhoji watu wapya. Nilikuwa nikipita kwenye comment na asilimia kubwa ya comment ambazo nilikuwa nakutana nazo, watu wengi walikuwa wananiomba niweze kukutana ama kuongea na Zabibu wajue maendeleo yake na jinsi ambavyo anaendelea kwa hivi sasa. So nilijaribu kumtafuta kwa kiwango kikubwa, sikufanikiwa, lakini baada ya hapo nikajaribu kumpigia Saidi ambaye ni kaka yake na Zabibu, kwa sababu ni mshikaji ambaye tunaongea, tuko fresh kabisa toka mamake amefariki. Mara nyingi nafanyaga interview na Saidi. Kwa hiyo kilichofanyika, Saidi nilivyompigia nikamwambia, bana, nilikuwa na shida na Zabibu, Zabibu yuko wapi? Akaniambia, bwana, Zabibu yupo nyumbani, anaishi pale. So kwa lugha rahisi ni kwamba Zabibu anaishi pale ambapo alikuwa anaishi mama yake. Yaani maana yake Zabibu sasa hivi jumla watoto waliokuwa nao ni watatu. Sasa hivi ana mtoto mwinginewe mdogo, amepata mwanaume mwinginewe, wamezaa huyo mtoto, na alikuwa anakaa na mwanaume wake. Baada ya kukaa huko, sijajua nini kiliendelea, akarudi nyumbani akiwa na mwanaume wake. So kwa lugha rahisi ni kwamba pale kwa mama yake na Zabibu, si ndio, wanakaa watu watatu, watu watatu exactly, yani Zabibu pamoja na bwana wake pamoja na kaka yake. So Saidi ana chumba chake, Zabibu na bwana wake wana chumba chao. So wameamua kukaa pamoja, wanajua wao kwa nini waliamua kutengeneza hicho kitu wakaamua kukaa pamoja. Lakini yote kwa yote, taarifa hiyo ambayo nilipewa pia ni kwamba wote wanaishi pamoja pale nyumbani. Nilijaribu kuulizia tabia na matendo ya yule jamaa, nikaambiwa ni mshikaji tu ambaye anajitambua, anafanya kazi zake na maisha yake kwa ujumla, hana zile attitude za kihuni na nini. Nikasema jambo zuri, amejitahidi kwa kiwango hichi kuweza kupata mtu ambaye hana zile attitude za kihuni. Lakini nilivyojaribu kumcheck pia Saidi kwa mara nyingine tena, kwa sababu hizo taarifa nilipewa tu na watu wangu ambao mimi nawajua. Nilivyojaribu kumcheck Saidi ambaye ni kakake na Zabibu, akaniambia kwamba ni kweli Zabibu yupo nyumbani, anaishi na mtu wake pale nyumbani, si ndio? Amerudi nyumbani. Hakuniambia anaishi na mtu wake, aliniambia amerudi nyumbani. So nikamwambia naweza nikaongea naye tukafanya interview, akaniambia si unajua Zabibu apendagi hayo mambo ya makamera kamera, kajaribu, yuko home pale. So basi mimi kwa upande wangu nikasema okay, ngoja niondoke zangu. So nilikuwa na wasiwasi na kitu kimoja. Zabibu sio mtu ambaye anapenda sana makamera, yani hapendi kamera hata kidogo. Na ukirudi nyuma, kipindi ambacho tulikuwa tunafanya interview sana, tulikuwa tunajaribu kumrudisha atoke kwenye maisha ya kuvuta bangi, kukaa na wahuni, kuzurura usiku kucha, kumtelekeza mama yake, kumtelekeza mtoto na kila kitu. Sasa zile hatua ambazo tulikuwa tunazipitia kuweza kumrudisha, kwa kuwa yeye hakuwa akitaka kurudi, maana yake alituweka kwenye kundi la wabaya wake. Labda niweke sawa hii mnielewe, ni kwamba Zabibu ameingia chuki na sisi Team Maximum TV kwa sababu moja au mbili au tatu za msingi. Sababu ya kwanza ni kulazimisha kumtoa kwenye mfumo ule ambao yeye ameuchagua kuishi. Mfumo gani? Alikuwa ni binti ambaye anazunguka, anakaa na wahuni, niseme hivyo, anavuta mabangi na nini. Alikuwa ni mtu wa mabangi masaa 24. Ni yeye na mabangi, mabangi na yeye, yeye na mabangi, mabangi na yeye. Huko kwenye mabangi, huko kwa anaokota wanaume, huko kwa anabebeshwa mimba na nini, maisha yanaendelea. Sasa baada ya hapo, kitu kilichofuatia ni kitu kimoja. Tulivyofika pale wakati tunamsaidia mama yake na Zabibu kwa wakati tumekuta nyumba imedondoka, nadhani nakumbuka aliondoka Zabibu, tukabakia tu na mama yake pamoja na mtoto wa Zabibu na watoto wa yule mama ambao wawili. Basi kilichokuwa kimeendelea pale ni kitu kimoja, kwamba kile kitendo cha kumwambia Zabibu rudi nyumbani, hebu kakae na mama yako, msupport mama yako, unajua anaumwa, bado watoto, bado majukumu hapa na pale, alikuwa anatutengenezea hasira. Hasira kivipi? Tunalazimisha kumtoa kwenye mfumo ambao yeye ndo kauchagua. Mfumo ambao kauchagua ndo kama nimekwambia kwamba alikuwa anapenda kuvuta mabangi haya, alafu alikuwa anakaa na wahuni. Yani alikuwa ni yule binti ambaye anaweza kaingia, nadhani mnakumbuka interview zote zipo, alikuwa anakaa na makundi ya wanaume, kikundi wale wanaume watukutu, weziwezi wa mtaani na nini. Sijajua alikuwa anakaa nao maeneo gani, lakini tulikuwa tuna taarifa hizo kwamba alikuwa anakaa na makundi ya wanaume, si ndio? Mpaka kuna wakati maaskari wanakuja wanawakamata watu wote, yeye anabahatika anaponea chupuchupu. Alimchukua mtoto wake kama mnakumbuka kipindi kile, akaondoka naye akaenda kuishi kwenye kundi la wanaume ambaye wanapuliza moshi masaa 24 ndani Ndani na yeye mtoto wake mdogo yuko pale, mtoto akarudi na maupele mengi sana mwilini kama mnakumbuka. Kwa hiyo hivyo sasa mimi nikasema ngoja niende kwa kina Zabibu nione itakuwaje, lakini akilini mwangu nilikuwa naamini kabisa kwamba Zabibu hawezi kukubali tufanye interview. Nikasema ili nisiwaboe ndugu zangu, basi ni rekodi tu zile hatua wakati naingia mpaka anapoonekana, ili sije nikaonekana nimetunga story. So mimi nikaondoka mdogo mdogo mpaka kwenda nyumbani kwa kina Zabibu. Haya, mdogo mdogo kama ambavyo natazama hapo, nilianza kupiga hatua, nilianza kurekodia nyuma kidogo ili na nilikuwa nimeshikilia kwa simu tu ili mradi tu asifahamu kama namrekodi, lakini nilichofeli nilikuwa nimeweka standby kamera kuonyesha kwamba mtu yote akiangalia anajua kabisa kwamba mimi narekodiwa hapa. Umeona? Basi nikafika pale hodi, bahati nzuri nimemkuta yuko mlangoni, alikuwa anapika, macho ni mekundu vibaya sana, jicho limeiva, amisizi, yani ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba kalewa, kalewa nini bangi. So nilivyomtazama pale bwana, mambo alivyoniona kwanza alishtuka, akaniangalia, akaniambia poa. Yani hivyo nikamwambia bwana, vipi kakaako yupo? Akaniambia kakangu yupo barabarani bwana, yani kaongea kiukali. Nikamwambia ah, sawa bwana, nilikuwa nataka niongee na wewe, naweza nikaingia ndani? Akagundua kwamba namrekodi, akabamiza mlango akafunga, akakataa mimi niingie.
Hodi. Mzee. Za miaka. Ehe, babako yupo? Wapi? Ah, mama anasemaje?
So nikajaribu kuongea naye, nimeongea naye pale, namuomba niingie ndani, nikamuita na nini, unakuja kuja kwetu kufanya nini na nini. Kiufupi akanikataza nisiingie ndani kwao. Nikasema it's okay, hakuna shida, mimi ikabidi niondoke. So hicho ndicho ambacho nimewaletea kwa siku ya leo kwamba Zabibu alinikataza nisizungumze naye kwa sababu hapendi mambo ya kamera na ananichukia kwa sababu tulikuwa tunamshauri sana achane na matabia ya kiuni, mabangi na nini, na matukio yake tumeyaona. Alikuwa na bwana wake ambao alikuwa bwana wake mwenyewe pia alishawahi kukiri, marehemu huyu ambaye kwa sasa hivi alishakiri akasema kwamba ni kweli alikuwa anafanya mambo ya uwizi, alikuwa anaiba, alikuwa anakaba, alikuwa anaenda kwenye matukio sehemu tofauti tofauti, walikuwa wanakusanyika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi amekubali kuacha, yuko tayari kuweza kuongea na sisi, tuangalie namna gani tunampushi aweze kuanza kufanya kazi. Mpaka nikaanza kumwambia kama vipi twende tukashinde kwenye masuala ya ujenzi huko, tujenge nyumba za wateja wetu, usifanye haya makazi nani, usikae na hao wauni huku mtaani. Kweli nikawa namtembelea hadi kule ambapo watu ambao wanaenda kuchukua dawa kule hospitali ya Temeke, wanaenda kuchukua dawa upande wa watu wa soba, wale watu wa madawa kulevya, mabangi bangi, na yeye nilikuwa namkuta kule, nilikuwa namtembelea, nampa tano, nampa hela hizi 10,000 20, nikipewa na mtu yoyote pia nilikuwa namtoa chochote kitu nampelekea pale. Mama yake pia nilikuwa nampa mitaji kama ambavyo nilikuwa naagizwa na watu, nipewa 300,000 laki ngapi, nampelekea pale na maisha yanaendelea. So kitu kilichofanyika basi tulishaona matokeo yake kwamba bwana yake alifariki kwa kupigwa risasi kwa sababu alikuwa kwenye magenge ya kihuni, na wakaja wakamzika, na mama yake mzazi na huyo bwana yake na Zabibu alithibitisha hilo kwamba mtoto wake amepigwa risasi, ameuawa na mapolisi kwa sababu ya kushiriki magenge ya kihuni. Hayo ndio matokeo ambayo tuliyaona, kwa sababu nilikuwa namshauri bwana, hebu kaa, tulia, focus na maisha, achana na mambo ya kihuni, usizaezae ovyo, lakini ilishindikana. Ila tu kwa lugha rahisi ni kwamba Zabibu sasa hivi ana mtoto wa tatu. Ameniomba tufanye tena interview wala chochote. Sasa baada ya mimi kuondoka, nikawa nimeendelea majukumu yangu siku ya kwanza, siku ya pili, yani siku hiyo nimetoka pale nikaenda kwa bibi na babu siku yake ya pili. Nilivyoenda kwa bibi na babu ilikuwa majira ya jioni jioni hivi, nikaona nimepigiwa simu na kaka yake, akawa ananitukana, bwana mambo vipi unaleta mambo ya hivi na vile na vile na vile. Kaongea sana, nikamwambia kwa nini ndugu yangu? Wewe mimi si nishakwambia dogo hataki mambo ya kamera. Nikamwambia ni kweli, wewe bwana usitusumbue sisi, wewe ulitusaidia sisi wakati mama yupo kutusaidia sisi, ulimsaidia yeye. Kwa hiyo hatutaki tena bwana uje hapa na makamera kamera. Tuache maisha yetu tuishi. Nikasema bro, kwani mimi nawe tuna ugomvi? Mbona tunaonana tu sana, tunatoana chochote kitu? Akaniambia ndio hivyo bana, mimi sitaki. Sister ashasema hataki makamera, wewe unakuja unaweza kumrekodi rekodi, hataki. Nikasema it's okay, nimeelewa, basi tusameheane. Kama vipi nitakupeleka hata polisi? Akaniahidi, akaniambia nikirudia tena atanipeleka polisi. Nikasema ase hii hatari. Yaani mimi nilijua tunaendeleza furaha. Unajua iko hivi, Wale niliwageuza kama ndugu tu, washikaji ambao tunaongea, na sikutaka kutengeneza kale ka system kwamba eti kwa sababu mama wao amekufa basi na wenyewe niwapotezee moja kwa moja, kwa sababu ukiachana na hivyo mimi nilishamsaidia yule hadi kumtafutia pikipiki apewe, alikataa akasema, oh, mimi sitaki kuajiriwa, mimi kama mtu ananipa pikipiki anipe ya kwangu. Sasa utofauti wa kaka na dogo ni hivi, kaka sasa hivi kama mlevi wa kutupa, alafu dogo kama mvuta bangi wa kutupa. Na taarifa za chini kwa chini za watu ambao wameniambia pale mtaani ni kwamba Zabibu pale alipo anafungiwa ndani na bwana wake. Mabangi analetewa mule ndani, yani stari yake ni bangi tu, ndo story ambazo nimezisikia. Analetewa pale pale ndani, anavuta, basi amekaa ndani. Mashoga zake wakimkuta atamkuta pale pale. Kwa hiyo maisha yake ni mule mule ndani. Nimeambiwa tukafungiwa ndani, anakaa pale pale ndani, yeye ni kuvuta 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 kwa kwenda mbele, kila kitu analetewa pale pale. Nikaona hii hatari, lakini yote kwa yote nimewaletea mrejesho, nimeambiwa nisiende tena pale kwa sababu niliyokuwa namsaidia hayupo, ameshafariki mama yao. Kwa hiyo wenyewe hawahitaji tena kamera. Nikasema it's okay. Ehe, na mimi nilikuwa naenda kupiga naye stories za kawaida, sio hata masuala ya misaada sijui ni nini. No, no. Na nadhani nishaachaga hizo mambo toka mama yao amefariki. Mimi mara nyingi naendaga kupiga naye tu stories za zingine tofauti tu, kama ambavyo unaona naenda kwa mama yake na Halima. Aha, nikiona watu wameandikia comment wananiambia Zahir nenda, naenda kule kwa sababu nafuata watu wanachotaka. Yaani kuna wakati naenda nasema okay, watu wengi wameniomba niende kwa mama Halima niongee naye. Wanapenda tu anavyoongea, anavyojiamini na nini. Kwa hiyo ni kama sehemu ya furaha kwao wamechagua kwamba nikimuona huyo mama anacheka sana. Sio stories za michango, sio stories zozote. Nikienda pale maana yake tunaweza tukaanzisha mada yeyote. Tukawa tunapiga tu story, basi watu wamuone tu hata kama dakika 10, 20, 30, wakimuona wa enjoy, hivyo maisha yanaendelea. Wako watu wengi wa nje wanasema Zahir, tunampenda sana huyu mama, tukioga tunaangalia tunamisi sana nyumbani. So mimi nakuwa najaribu kuwafikishia kile watu wangu wanapenda, kwa sababu target yangu mimi ni kuwafanya nyinyi mnaotazama muwe mna furaha, na ndio maana niliwaambia niambieni mnataka mrejesho wa nani niwaletee, na kila mliokuwa mnaniambia niwaletee nilijitahidi kumleta. Ambaye sijawaletea ni mama Mpakistani pamoja na Zabibu. Hao ndo hawataki kamera. Mama Mpakistani hataki kabisa kamera. Na nimemuomba, nimempigia, akasema no, hataki kamera. Toka alipopoteza pesa watu walikuwa wanamtukana tukana na nini, wewe nini nini nini, yani mambo mengi. Kwa hiyo hiyo hali familia yake nadhani amekatazwa kwenye masuala ya kamera, ameambiwa asijihusishe kabisa. Huo ndo uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Lakini kwa kina Zabibu, Zabibu sijamlaumu kwa sababu Zabibu mimi nadhani Zabibu, unajua hii vitu sielewi vinaendaje, kwa sababu kipindi Zabibu mama yake alikuwa tayari ameshafariki kama sikosei, kitu kama hicho, alikuwa ameshafariki ama bado. Nilikuwa naenda kwa mama mkwe wake, tulikuwa tunaongea tunapiga story, ila tu changamoto ya Zabibu ambayo alikuwa nayo ni kwamba akikuomba 10,000 ukimpa 5,000 ujue mtaongea tena mpaka umpe anachotaka. Alafu namba mbili, sio mwongeaji, ni mkimya. Yaani wakati wote ni mtu ambaye amepoa, amesizi, ametulia. Yaani kimya. Umeona? Kwa hiyo mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa Zabibu amegoma kuongea na mimi, hata nikija hapa pale kwa mama mkwe wake alikuwa hataki niongee naye. Ni kipindi ambacho nilikuwa ninaye shilingi 25,000 20 kama sikosei. Nilikuwa nimeenda kufanya kipindi pale upande wa Mbanga za Uswazi na mama yake mkwe na wengineo wote kama sikosei. Zabibu aliniomba hela. Yes, aliniomba hela, nikampa shilingi 5,000, Halima nikampa 10,000 na mama mkwe wake na Halima nikampa 10,000 kama sikosei. So kumpa ile 5,000 alafu au 10,000 10,000 kwake ikamdisappoint. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo siku ya kwanza naona hataki kuongea, yani hata nikimsalimia itikii wala nini, hata nikija yeye anaondoka. So nikawaga naendaga pale nafanya mahojiano na mama mkwe wake, tunafanya makundi ya Nambanga na nini, watangazaji wangu wale na nini, lakini yeye alikuwa akituona tu huyu anaondoka, hata ukimsalimia ongei na nini. So hali ilianzia pale. Hii ya sijui kamera na nini, hii imekuja tu ni kama kifungashio, lakini chanzo ilikuwa tu ni aliniomba 10,000 nikampa 5,000, alafu ndio hivyo, kwa sababu nilimpa 10,000 Halima na mamake, kwa sababu wao ndio walikuwa wananitafutia watu wa kuwahoji kwenye Mbanga za Uswazi. Kama ulikuwa unaona makundi ya watu wamekaa, tunafanya vipindi, tulikuwa na watuma wanatuletea makundi, wanatembea hadi Mwananyamala wapi, wanakuja pale makundi ya watu ambao wanafanya fanya mambo ya Kiswahili yale, tunawahoji, tukishawahoji tunawatoa chochote kitu hivyo. Sawa, wale nilikuwa nimewapa mimi, nimewachangia changia 10,000 10,000 kama sehemu, unajua Uswahilini 10,000 ni hela kubwa. Kwa hiyo niwachangia kama 10,000 10,000 kama sehemu tu ya kuwashukuru, kwa sababu ukiachana na hizo 10,000 10,000 watu wengi walikuwa wanatumia hela sometimes na wapelekea. Kwa hiyo hiyo 10,000 10,000 ni kama tu sehemu ya poleni kwa mchoko, kunyweni hata soda. Kwa hiyo ndio hivyo. So niliona niwape wale 10,000 10,000, lakini huyu Zabibu ambaye hakuwa na kazi yoyote hivyo Nikampa 5,000. Lakini cha pili nakumbuka ye kwa sababu nilitoa hiyo kama deal kwamba bwana mtu atakayenitafutia watu nitamtoa kiasi fulani. So ye pia nilimwambia mwanzo kabla hajaanza kuacha kuongea na mimi. Akasema anafanya. Baadaye akaja akaona Halima anafanya na mama mkwe, naona hiyo pia ikamdisappoint. So tukubaliana mimi nafanya, mimi ndo natafuta watu, wewe mbona umewaruhusu asini? Na kwa hiyo naona hiyo pia ikamdisappoint. Kwa hiyo hii issue kukataa kuwahoji au kukataa mimi niende kwao au vyovyote imetokea tu. Sielewi hata imeanzaje anzaje. Yaani imetokea tu boom, yani unaona tu hivyo. Lakini nilikubaliki, sijamhoji zamani kwa sababu nilikuwa niko na yeye yuko pale pale, lakini nilikuwa nahoji wengine, na moja Halima na moja mama yake na hoji yale makundi. Yeye ilikuwa hatuhangaiki naye kwa sababu alikataaga zamani. Kipindi hicho kabisa bado nafanya kazi na Fabian Kisaka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, alishakataaga before kabisa, siku nyingi, sio jana sio leo. Na sio mimi tu, mtu yoyote akienda pale hawezi kukubali kuhojiwa. Hapendi mambo ya kamera. Alikuwa hapendi, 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 hapendi. So hilo jambo. Lakini kwa kaka yake nimesikitika kweli, yani kufikia tu hadi kunitukana, kunitishia hadi atanipeleka polisi kwa sababu ya kuwahoji, kwa sababu ni mtu ambaye naongea naye akiwa na jambo lake mimi namsikiliza. Nampigia, kaka vipi, poa, fresh fresh, da natembea nakuja hapo mtaani kwenu, poa ndugu yangu njoo, maana niko sielewi hapa. Nakuja nafanya naye kipindi, naweza nikampata 20,000. Nimeshangaa ghafla tu kanipigia simu na ananiambia nisikanyage pale nyumbani, ndio kwa namhoji mamake hayupo. Kwa hiyo nimesikitika, niliondoka kinyonge kiukweli, kwa sababu niliwapigania kwa ukubwa sana. Mama yake nimempambania sana, walikuwa hawana hata makazi, nadhani mnakumbuka. Tumepambana kwa kiwango kikubwa, mimi pamoja na Fabian Kisaka, kila siku tulikuwa tunaenda pale, leo namoji mimi, kesho Fabi, mimi kesho Fabi, tulikuwa tunahangaika na ndugu yangu yule. Kwa hiyo inasikitisha sana, inasikitisha sana sana sana, lakini no way, hilo ndo jibu kwamba sitoenda tena pale. Nimeambiwa nisiende, nisikanyage, na sioni sababu ya kwenda kwa sababu sio muhimu, na nilikuwa najaribu kwenda tu kwa sababu ya kutimiza mahitaji yenu. Mlikuwa mnatamani tu muone na nini, hivyo imeshindikana. So hataki chochote. Afu pia jambo moja ambalo lipo hapa ni kwamba yani nilikuwa nimeenda pale kuja kwa ajili ya, yani nilikuwa nataka nimpe ofa ya kitu kimoja kizuri sana, ili mradi tu akubali tu tufanye interview, ili wale watu ambao walikuwa wanatamani kumuona yeye wamuone. Yani maana yake hapa kakata dili. Unajua kuna interview zingine inabidi umlipe mtu na kuna mwinginewe sio lazima umlipe kwa sababu inategemea na yeye anakujaje kwako. Kuna wengine wanaomba msaada, kwa hiyo wao obvious mimi ndo nitawasaidia, lakini kuna huyu ambaye ukiachana na masuala ya misaada tushachaga zamani, watu wanampenda. So tayari ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu. So nikasema okay, nitaenda kumtoa chochote kitu tufanye interview, lakini hata huo muda kuongea naye, hiyo wazo langu ambalo nilikuwa ninalo alikataa. Which is ilikuwa ni jambo zuri tu. Tena nikawa nataka niandae naye tu, bwana mimi nitakuwa nakuja baada ya siku kadhaa, kama watu watanihitaji wajue mengi zaidi kuhusu wewe, niyo na kuhoji, nitakuwa nakulipa. Akakataa. Yani bahati mbaya ni kwamba hakutaka hata kunisikiliza. So jinsi ambavyo ilikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo amekosa dili kwa sababu ya mihemko yake ya kutokutaka kuhojiwa, kwa sababu anaona akihojiwa atafuatiliwa masuala yake ya bangi na nini. Lakini yote kwa yote, binti bado anapuliza moshi kama kawaida, ana watoto watatu na maisha yake yanaendelea kama kawaida kama ambavyo mnamuona. Mimi naishia hapa.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.